Msije mkadanganya kama mtu mwingine. Mimi mwenyewe napitia item by item. Mwaka jana nilipokuwa ujenzi nilikuwa natumia iPad, situmii kompyuta. Lakini saa zote natembea na kompyuta. Naipitia item by item. Ukiniambia tengi hili la shilingi ngapi, nakwambia nafanya mahesabu. Leta BOQ unaniletea. Ukiniambia mabomba haya bilioni 1, nampigia simu Plasco, niambie mabomba kiasi gani. Nampigia simu Simba, naambia mabomba kiasi gani, alafu nafanya mahesabu. Serikali tumewekeza pesa nyingi sana sana sana, lakini matokeo inakuwa shida kidogo. Kwa hivyo nawaomba sasa wale wanaopata fursa ya kufanya engineering estimation mujipange upya. Ule mchezo wa zamani zamani kuleta mabei mnayoyataka haiwezekani, na wengine tumeanza kuhamisha kwenye mamlaka nyingi. Lazima sekta ya maji tuisimamie kwa uadilifu mkubwa. Tumekuwa dhamana na Watanzania, lazima tusimamie kwa uadilifu mkubwa. Ndugu zangu, kama mkurugenzi mkuu alivyosema hapa, tunataka kutumia vifaa vya ndani, na ni sahihi, lazima tutumie vifaa vya ujenzi wa miundombinu vinavyotengenezwa hapa nchini. Tukifanya hivyo, tunakuza uchumi wetu, tunawapatia kazi ajira wa Tanzania, na maisha ya Watanzania yanabadilika kwa asilimia kubwa. Lakini ninatoa angalizo, tukichukua vifaa lazima tupime ubora wa vifaa, kama ni vya makampuni ya ndani, kama ni makampuni ya nje, lazima twende na ubora unaostahili. Hivi ninavyokuambia, sitosema kuna mradi fulani unajengwa somewhere, nimechukua vipimo vya mabomba, lakini mabomba yale kidogo yanaleta shida, yanaleta shida. Inabidi tuwapeleke, tunapeleka Bureau of Standard, Tanzania Bureau of Standard, tutapeleka chuo kikuu, tutapeleka na maeneo mbalimbali, tujiridhishe kwamba mabomba yanayotengenezwa yana viwango vinavyostahili. Hatutaki kujenga bomba leo, baada ya miaka 10 au baada ya miaka 5 mabomba yanapasuka ovyo. Kama kuna mradi fulani nasikia mnaita mradi wa China hapa Dar es Salaam, mabomba yanapasuka ovyo, sijui mimi, ilishatokea hivyo. Sasa hivi tunataka tubadilishe. Mkichukua mabomba viwandani hapa, ambao ndio tunataka mfanye hivyo, lazima mupime, lazima mjue hiyo mabomba yana uwezo gani. Hatutaki mtu anafanya mabomba ambayo hayako kwenye standard.
Tumeona baadhi ya wahandisi wamekuwa wakihujumu wizara hii ya maji. Mheshimiwa Waziri, jana tumeanzisha wakala wa maji vijijini. Nataka nikuhakikishie kesho ama kesho kutwa tutatoa orodha ya makandarasi yote ya babaishaji ambao wamehujumu wizara yetu ya maji, na tutawapeleka katika bodi ya kandarasi, na hakuna kazi yoyote watakayoifanya katika wizara hii ya maji. Lakini pia tutatoa listi ya wahandisi wote wa maji ambao maeneo yao tulipita, ambao wamefanya ubabaishaji mkubwa, hawana nafasi, watafute kazi ya kufanya. Kulikuwa na uhujumu mkubwa sana, Mheshimiwa Waziri. Leo mtu akiwa na mtaji hata wa kuuza mbao hana sehemu ya kwenda kuwekeza na kuja kuwekeza katika wizara yetu ya maji ili atengeneze magorofa. Hawana nafasi, Mheshimiwa Waziri. Tujipange katika kuhakikisha fedha zile ambazo zinazokuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini tunazisimamia na tunazifuatilia, na imani yetu na kwa Mheshimiwa Rais, sisi tutafia kwenye matengi katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma hii ya maji.
Transformation sasa DAWASA inafanya kazi. Mimi naamini unaweza ukafanya analysis kwa taasisi zako zote za maji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini DAWASA ndio inaongoza katika taasisi zote. Leo hii Mheshimiwa Waziri, ninaposema tunafanya investment ya kuwasaidia wananchi mradi wa shilingi bilioni 114.5. Lakini kati ya hizo bilioni 40 ni own source, ni mapato ya ndani ya DAWASA. Hayo mapato ya ndani ya DAWASA, Mheshimiwa Waziri, nikwambie ni sawasawa ya bajeti ya wizara zingine tunazoziongoza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiyo ni mapato ya ndani ya DAWASA. Watu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mheshimiwa Waziri, leo Utashuhudia utiwaji saini wa mikataba 6 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 114 pesa ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza ifikapo Juni mwakani Dar es Salaam na Pwani inatakiwa iwe na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo tunaamini mradi hii ambayo leo itasainiwa na ikisimamiwa vizuri, changamoto ya maji kwa ajili ya Dar es Salaam inakwenda kuisha. Mheshimiwa Waziri, nianze kwanza kutoa historia, nielezee utendaji wa DAWASA wa kipindi cha miaka 4 tangu 2015 mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2015 wakati serikali inaingia madarakani, Dar es Salaam ilikuwa inapata maji kwa asilimia 68 na jumla ya maunganisho yalikuwa 123,000, na kwa wakati huo upotevu wa maji ulikuwa asilimia 53, na taasisi yetu ya DAWASA ilikuwa inakusanya bilioni 3.2 kwa mwezi. Mheshimiwa Waziri, naomba kutoa taarifa leo, miaka 4 baadaye, hali ya upatikanaji wa maji jijini ni asilimia 85 na maunganisho ya maji yameongezeka kutoka 123,000 hadi kufika 326,000. Aidha, kiwango cha mapato kimekuwa kutoka wastani makusanyo ya bilioni 3.2 kwa mwezi hadi sasa tunakusanya wastani wa makusanyo ya bilioni 11.2 kwa mwezi. Katika mwaka wa fedha uliokwisha, DAWASA ilikuwa na lengo la kukusanya bilioni 144 ambao ni wastani wa bilioni 12 kwa mwezi. Mheshimiwa Waziri, naomba kutoa taarifa kwamba kwa mwaka wa fedha uliokwisha, siku mbili zilizopita, DAWASA imekusanya bilioni 135 sawa na asilimia 95 ya lengo.
Matatizo yalijitokeza ya huduma ya maji katika maeneo yao kama vile kukatika kwa mabomba, kama vile kukosa huduma ya maji, lakini kwa upande wa DAWASA tunachelewa sana kuchukua hatua kurekebisha matatizo hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana tujitahidi, kila mmoja wetu katika nafasi yake atekeleze wajibu wake ipasavyo ili kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi endelevu wa mapungufu hayo mbalimbali. Nimetaja machache tu, yako mengi. Kwa hiyo tusije tukaridhika sana na mafanikio tuliyopata, bado tuna changamoto kubwa mbele yetu. Tujitahidi tuweze kupata ufumbuzi endelevu kwa matatizo hayo ili maji yaweze kupatikana kwa uhakika wakati wote.